Kiunganishi imara kinachochukua mawazo kwenye kata, kinapeleka halmashauri, kinachukua halmashauri, kinaleta kijijini. Leta Faraji Rajab Sefu, halmashauri ya wilaya Geita, zahanati tuweke dawa. Kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi 2015 tulifanya nini ndani ya kata ya Bukoli na kijiji cha Ntono? Halafu niende katika ilani ya utekelezaji. Ukiangalia bango hapa linasema mitano tena, leta nani? Faraji.
Maji tena
Mitano tena, mitano tena, ili tumetekeleza kwa kishindo, ili tuendelee kufanyaje?
kutekeleza.
Kutekeleza. CCM oye!
Oe!
Ndugu zangu wananchi wa Ntono na kata ya Bukoli kwa ujumla, mwaka 2015 wakati tunaomba kula chini ya mwembe hapo, tuliahidi tutajenga zahanati ya kijiji cha Ntono kabla Mheshimiwa Rais hajazindua ujenzi wa zahanati. Uongo kweli?
Kweli.
Mheshimiwa Katibu, mgeni rasmi wa mkutano wetu wa leo, tumejenga zahanati kwa kushirikiana na wananchi hawa, na zahanati ile ni zahanati ambayo tumeijenga kwa kipindi ambacho ni kigumu kwa wananchi hawa kutokana na mvua za shida shida, lakini hawakusita kusukuma maendeleo, na leo tumetekeleza na zahanati ile ipo na sasa hivi hawahusiki kuchanga tena. CCM oye! Katika ilani ya utekelezaji 2015 na 20 tuliahidi ilani yetu ndani ya kata tutajenga zahanati ndani ya kijiji cha Ntono, na tukachanga kwa kushirikiana na wananchi hawa, wakasukuma maendeleo kwa 15%. Na mimi nikasema nitaweka mkono wangu, nimeweka pesa pale, pesa zangu kwenye zahanati peke yake zaidi ya shilingi milioni 4. Achana na walizochanga wa kina mama hawa na wananchi hawa, pesa zangu zaidi ya milioni 4 kwenye zahanati peke yake. Na leo zahanati ile baada ya wananchi kumaliza kuchanga na mimi nikasukuma pale maendeleo, leo hii halmashauri ndio inamalizia. Nilisema tutajenga madarasa hapa, na wao wakaongeza, sio madarasa, tujenge shule mpya mbili. Mheshimiwa, tukajenga kwa ushirikiano wa sisi na wao, tukajenga madarasa 15. Madarasa ya awali tumejenga 4 na yote yalipauliwa kabla hata mkuu wa mkoa hajasema tujenge madarasa. Lakini baada ya mkuu wa mkoa, ndani ya mwaka mmoja tumejenga vyumba vya madarasa 11. Katika shule mama, shule ya msingi Ntono, tumejenga madarasa 5, lakini kuna shule mpya. Wananchi hawa walisema, mheshimiwa, tunataka shule mpya. Wakanionyesha eneo, waliponionyesha eneo nikasema tunaanza sasa, na ni lazima katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, katiba na ilani ya uchaguzi 2015 na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema ni lazima mwananchi apokee maendeleo kwa 15% ili aweze kuthamini maendeleo yale yanayofanywa pale na serikali katika hatua ya umaliziaji. Mheshimiwa Katibu, pamoja na wananchi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kijiji cha Ntono na kata ya Bukoli kwa ujumla, tumekuta yako madarasa yanaitwa almaarufu madarasa ya Mnali katika kijiji hiki. Tumekuta ziko nyumba za walimu zimejengwa kipindi cha Mnali. Lakini nilipoingia madarakani nikasema mimi siendi kujaribia milango ya mkurugenzi, milango ya wakuu wa idara ninaifahamu. Nikiingia tu madarakani miezi miwili nashusha mabati, miezi miwili nikashusha bati, tukaezeka madarasa ya Mnali yaliyojengwa mwaka 2004. Nimeingia nikakuta kituo cha afya kina dhuluma kubwa pale dhidi ya kina mama.
Kweli kweli,
Nilipofika pale kina mama hawa walikuwa wanachangishwa fedha za kulipa walinzi.
wazi wazi, kweli baba,
Uongo kweli? Walikuwa wanachangishwa, yani mama ameenda kujifungua anaambiwa alipe shilingi 300 kwa ajili ya kulipa mlinzi.
kweli kweli kweli
Nikasema kina mama pumzikeni, mtoto wenu mliyenituma Mlienitemea mate ya baraka, mlienimwagia baraka zote, nimeingia kazini, hakuna kulipa. Nikaweka walinzi, nikaanza kulipa mimi. Mlinzi mmoja nilikuwa nalipa shilingi 300,000 kwa mwezi, na walikuwepo wawili. Ndani ya miaka 5, piga hesabu utaziona mwenyewe. Vitanda ni vichache.
Vingi.
Na jana tukajifungua mke wangu pale CCM oye. Jana tu pale mke wangu kajifungua vizuri kabisa. Alafu unajua ni zao ya ngapi?
Ya tano, ya sita.
Ya sita. Wewe acha kunishusha. Ni zao ya sita. Niliposikia Dr. John Pombe Magufuli anasema sasa hivi kina mama zaeni, na mimi diwani wenu nikasema hakuna uzembe. Nikasema lazima tufikishe. Nikamwambia mke wangu vumilia, lazima tufikishe watoto 10 na hawa 12.
12.
CCM oye! Mwaka 2015 tunaomba kura hapa.
Kweli.
Wakati Dr. John Pombe Magufuli anaingia tulishusha wa kiume. Tunakuja awamu ya pili ili kuonyesha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli na Samia Suluhu uko safi, tumeshusha wa kike. Kama diwani wenu niko mstari wa mbele, mnafeli wapi nyinyi? Yako mambo mengi ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya. Tutosheke na yale aliyoyafanya Dr. John Pombe Magufuli ili tarehe 28 tukampe kura za kishindo. Mgeni rasmi wa kikao chetu cha leo, naomba nikuhakikishie wananchi hawa watatoa kura za kishindo.
Ele rola mi.